Neema, sijui nikwambie karibu tena.
Abe madam.
Kulikoni, kwani umerudishwa kazini?
Mimi nimerudishwa hapa kwa madai ya bosi, kwa madai yake kwamba sina nidhamu.
Kwa madai ya bosi. Huna nidhamu. Kwa nini sasa huna nidhamu?
Lakini nidhamu ninayo.
Anajua ana nidhamu ni wewe au ni mtu unayeishi naye? Unaipimaje nidhamu? Yaani unajuaje huyu mtoto ana nidhamu? Kwa mfano watoto. Wadada wengi wanapenda kusema mtoto hana adabu huyu. Watoto wanalelewa vibaya, hawana adabu, hawana heshima. Ndio kauli za wadada. Nendeni kwenye peji mtaona, si ndio jamani? Kwa hiyo anayetakiwa kujua, yaani kwa nini wewe dada unaona mtoto hana adabu? Manake mtoto mwenyewe anaweza kujiona nina adabu, si ndio? Ha? Eti jamani, anaiona nani anajua una adabu au huna? Unaishi naye. Sasa Neema, unatuambiaje mimi nina adabu? Bosi wako kasema hauna adabu. Mimi swali langu ndio hilo, kwa nini hauna adabu? Na ni vitu gani ulivyomfanyia akasema huna adabu?
Hapana, kwa mimi binafsi najijua nina adabu ya kutosha kabisa.
Twende kwenye kitu gani ulimfanyia bosi wako, labda hapo ndio tunaweza tukapima. Wewe ni vitu gani ambavyo ulimfanyia akasema huna adabu?
Kuna bosi wangu alafu kuna mama yake pia. Sasa mama yake ndo alioleta mashtaka kwa sababu muda mwingi mara nyingi yeye ndo nakuwa naye pale.
Sasa kuna bosi wako na kuna mama yake. Sasa mama wa bosi si ni bosi naye?
Ambaye naye ni bosi wangu. Ndio ni bosi.
Mbona unasema kuna bosi wangu na kuna mama yake?
Yeah, kwa sababu nataka nitofautishe nani alopata.
Wote ni mabosi wako.
Ndio.
Na yeye si ndio ulikuwa unakaa naye muda mwingi?
Yeah.
Kwa hiyo bosi wako uliokuwa unakaa naye muda mwingi ni mama, maana kuna mtoto na mama. Lakini wote ni mabosi, si ndio? Maana wadada mna tabia ya kutofautisha.
Ndio.
Mnapendaga kumuita bosi yule anayetoa hela. Hapana jamani. Hapana.
Ndio.
Sisi hapa tunasema hivi, watoto wa mabosi, wa mama zao mabosi, wote ni nani?
Ni mabosi.
Haya, twende. Kwa hiyo shida ilitoka kwa nani? Kwa mama?
Shida ilitoka kwa mama. Changamoto haikuwa kubwa sana lakini ni mambo ya ni mambo
Haikuwa kubwa kwako. Kwako. Mimi nimesema hapa kwenye hichi kipindi tunataka turekebishe.
Ndio.
Usiseme changamoto haikuwa kubwa sana. Kwako wewe haikuwa kubwa, lakini kwa mama au kwa bosi wako ilikuwa kubwa, ndio maana uko hapa. Ndio maana umerudishwa, kwa sababu isingekuwa kubwa ungeendelea na maisha.
Ndio.
Kwa hiyo ulifanya nini?
Yaani ni mambo ya vyakula tu siku hiyo kaamka anaongea anaongea anaongea.
Haya, unaona mambo yenu. Anaongea, anaongea, anaongea nini?
Mimi niko
Ilikuwaje? Yaani nenda kwenye details. Chakula ulimwaga?
yaani
Maana kuna mwingine hapo alagi viporo, tutafika kwake. Wewe chakula, mambo ya chakula ni vipi? Ulimwaga chakula au uligawa? Kuna kesi zingine tulipata wadada wanagawa vyakula vya mabosi. Bosi anaweka stoku yake, wewe kazi yako ni kugawa kwa majirani. Yaani wewe chakula kibichi ulipika, uliunguza. Yaani wewe sema chakula, kwa sababu kazi zenu kubwa ni kupika, hizi kazi za ndani, si ndio? Sasa ukisema tu ilikuwa ni issue tu ya chakula, usichukulie chakula kama ni jambo dogo. Chakula ilifanyaje chakula?
Chakula nilikuwa nalisha, nilipakua chakula nile kwa ajili ya kumsubiri mtoto nimpokee.
Okay.
Kwa sababu pale kuna msichana mwingine na mkaka mwingine wa kazi. Wakaniambia chukua kwa sababu mtoto anafika muda sio mrefu, chukua chakula upashe ule kwa sababu mchana huwa tunapasha tu chakula tunakula. Mama akaanza kuongea huko sebleni kwamba kwa nini umechukua chakula kabla ya wenzako, kwa sababu si ndio alikuwa analalamika hivyo.
Kwamba kwani hutakiwi kula? Nachotaka kuuliza, yani wewe kama umechota chakula kwa ajili ya kula, hutakiwi kula? Kwa sababu moja ya hizi kazi wadada wanapaswa, sisi wadada wote wa kazi za ndani lazima wale, yani moja ya haki zenu mnazostahili kupata majumbani humo. Huwezi kwenda kukaa nyumbani kwa mtu kama hakuna chakula na sehemu ya kulala ambayo ni salama, sio sehemu ambazo hazieleweki. Kwa hiyo hutakiwi kula.
Natakiwa kula.
Ila yani sasa kama unatakiwa kula na ulichota chakula kwa ajili ya kula, yeye bosi wako aliona shida gani?
Yeye aliona shida.
Shida gani?
Kwa sababu hata kwa asubuhi hiyo aliamka akampa tu mkaka wake uji, yani siku hiyo hakufanya chochote, na ukishika kitu anaongea. Na mimi sikufanya kitu siku hiyo tu, nikasubiri mchana ndo nikapasha kipolo hicho, nikaanza kula, akalalamika sana kwamba kwa nini nachukua chakula.
Kwamba kwa nini unakula?
Ndio
Sasa wewe utaishije bila kula? Mimi mbona sielewi.
ndio hivyo, yani ni kila siku mkipasha chakula, mimi sijui damu yangu haikuendana na yeye. Mara nyingi mimi nikipasha anaongea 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 hivyo, mpaka siku moja nikampigia Bosi wangu ambaye ni mtoto wake tena. Nikamwambia mama analalamika, akasema nitaongea naye. Basi wakawa wameongea. Pia na changamoto nyingine zilizokuwepo, nilipiga simu hapa kituoni. Wakaniambia vumilia, nikatoa taarifa.
Naomba nitie tete.
Nikatoa taarifa kwamba naomba nibadilishiwe bosi. Wakaniambia subiri.
Kaa hapo. Endelea.
Wakaniambia nisubiri, wananiletea dada mgeni.
Usifunge mlango.
Nikasubiri mpaka muda ukaisha.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nije hapo wakati ambapo boss, yani mmekuwa kama vile hamko kwenye maelewano mazuri, si ndio? Kwa hiyo wakati unachota hicho chakula ule na bosi akakasirika, ndio kipindi ambacho mshaingia kwenye kutokuwa na maelewano au?
Ndiyo. Ni muda sana, yani maelewano yalianza.
Njoo hapa, kuna maswali yako nikuulize kwa dada. Maana sijaelewa majibu yake vizuri. Jibu hilo la chakula. Nataka kujua. Dada anasema alikuwa anagombezwa kwa ajili ya chakula. Vipi? Wewe ndio uko hapa. Amalizia ili akusikie.
Yani chakula nikichota, kwa sababu mimi namsubiri mtoto ili atoke shule. Sasa nikichota chakula yule mama na bosi wangu, yani ambaye ni mama wa bosi wangu tena naye bosi wangu alalamika, kwani umechota chakula, kwani hujasubiri wenzake? Wakati sisi huwa tuna kama mwingine ana kazi tunamwambia kula ili uendelee na kazi. Kwa analalamika na mimi.
Kwa hiyo alitaka usubiri ule na wenzako au sijaelewa?
Sijui, yani yeye sijui alikuwa anataka nini.
Yeye alichoongea, si wewe ndio unamnukuu chakula.
Yeye hakutaka mimi nichukue.
Sasa wewe utaishije?
Ndio. Sijui yeye mwenyewe.
Okay, Neema shida yake kwa kifupi, shida yake ni nini? Kwa nini alirudishwa? Mabosi wake walichokilalamikia kikubwa ni nini?
Mabosi wake wakati wanamrudisha, kitu kikubwa walichokilalamikia ni kwamba yani ni yeye na mama wa bosi vilikuwa ni azivi, wenyewe wanasema kwamba walikuwa wanapishana sana na wanapishana na kwa sababu mama mwenyewe alipiga simu, alicholalamika ni kama Neema, yani wana utaratibu kwamba labda kwenye wakishapika mchana, usiku sijui asubuhi yani unakuta wakishakunywa chai mchana wanakula viporo ambavyo viko kwenye friji. Sasa unakuta kwenye friji labda si kuna kande kidogo, kuna wali kidogo, si na nini. Lakini kwamba alichokuwa analalamika yule bibi ni kwamba Neema ataenda atachukua wali, ataacha kande, badala ya kusubiri kwamba chakula kipashwe kwa pamoja, wagawane kwamba wote kidogo kidogo, kama unapata wali upate wali kidogo, kande kidogo, upate hiki kidogo na hiki kidogo. Kwa hiyo wao yeye bibi alicholalamika ni kwamba yeye Neema anaona kama anajipendelea, yani kwamba anawahi, anajua wali ni kidogo, kwa hiyo ukichukuliwa kidogo huo utabaki makande. Kwa hiyo ni kama anajiwahi kwamba mimi nakula wali na ameshapakua wali kala.
Sasa ndio jibu limeeleweka. Ulikuwa unanipa shida hapa, unasema si chakula afu weki unyooshi maneno. Haikuwa anasema chakula lakini alikuwa anarukaruka.
Okay.
Lakini hapo umenyoosha maneno. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka ule vitu vizuri vizuri. Kande na ubwabwa, hata mimi nachagua ubwabwa. Uongo. Lakini sasa kwenye hizi kazi ndugu yangu, hapo kama wewe ndio bosi, ndio nyumbani kwako, si ndio? Utachagua unachokula. Hata mimi hapa nachagua nachotaka kula. Lakini kama wewe umeenda pale kama mfanyakazi, si ndio? Na alimradi vyakula vinavyopikwa vinaliwa na binadamu, si ndio? Inabidi sasa ule kile ambacho ni cha ujumla ambacho mlichopewa. Sasa wewe ukawa ni mjanja, unarukia kwenye friji, unachagua kile ambacho unakipendelea ndio unachukua. Sasa kwa nini bosi asikasirike? Na kama bosi ndio alikuwa anataka kula huo wali?
Hapana madam.
Hapana nini sasa? Jamani, haya nyie mko hapa. Jamani, hiyo ni tabia nzuri.
Yani
Wewe hapo, wewe tena mwingine hapa alagi viporo, wewe bado unakuja kwako. Ila hiyo ni tabia nzuri. Wewe huli viporo kabisa, ila mwenzio anaenda kuchagua kiporo kizuri. Sema wewe ndio nakuuliza, hiyo tabia unaona ni nzuri? Uende utakulie kwenye friji, uchukue kile ambacho wewe dada wa kazi unakipenda, alafu bosi wako mwachie makande. Jamani, hivyo ndivyo kweli? Mbona ujibu? Jibu kama unaona sio.
Mimi nakosa jibu hapo.
Unakosa jibu gani? Na ndio wote nyie mmerudishwa.
Nakosa jibu sawasawa tu.
Nyie wote mmerudishwa.
Madam, si kwamba kurudi mambo na kurudishwa.
Nyie wote mmerudishwa. Wewe umerudishwa kwa sababu ya hutaki kula viporo. Wewe hapo.
Dada, tofauti na kurudishwa. Maana mimi ningemwahi boss, mimi ndo ningekuwa kwanza kurudi.
Sasa ndio hivyo ukumuai.
Ilikuwa ni heshima tu, sio tu nimerudishwa kwa kuwa.
Heshima ipi? Wewe uli viporo.
Kesi yako usitete, yuko hapa. Hatujaja kwako, ngoja kwanza. Wewe jamani, wote wadada, niambieni hivi ni sawa kweli uwahi kwenye friji ukachukua kitu kizuri unachokipenda ule, bosi wako aje akutane na kitu ambacho yeye alikuwa anataka kula kile ulichokula? Ni sawa? Ni sawa? Neema, ni sawa?
Madam, si tunasema ukweli.
Ni sawa kwa hiyo.
Nisema ukweli. Kwa yeye alivyosema hivyo sio kweli.
Nani sasa?
Sikuwa na bagua. Sikuwa na bagua. Tulikuwa tunakubaliana kabisa kama tunakula hichi ni kipolo cha kande au wali, kila mtu anatoa kidogo kidogo, lakini yeye kaamua kusema hivyo, lakini mimi sikuwa na bagua.
Ila sasa kama ulikuwa unafanya hivyo, tuseme tu hiyo tabia nzuri kabisa.
sio Ndio.
Cha muhimu ni kwamba yani lazima ujue bosi wako anakula nini. Wewe si umeenda pale kuhudumia.
Ndio.
Wewe utakula tu, muhudumie kwanza bosi wako, kwa sababu yani hili swala la chakula nataka niliweke very clear. Nyinyi mnakwenda kule kutoa huduma, si ndio? Si unaenda kumhudumia bosi wako. Ngoja niseme umeenda hotelini, sawa? Kula. Hivi yule mhudumu anakuja kukaa na wewe pale mezani? Muende sambamba. Si ndio? Unamuuliza anakula nini? Unamhudumia, si ndio? Wewe utakula kile ambacho kitakuwepo, kwa sababu kwa vyovyote lazima chakula kiwepo. Kama chakula hamna, tupigie simu tuambie hii nyumba mlionileta wanakula chakula wanamaliza, mimi sipati chochote, si ndio? Lakini kama kuna vyakula vinabaki, aidha ni makande, ni ugali, wao wamekula wali, wamekula pilao, wamekula chochote kile ambacho wametaka kula, hamwezi kwenda sambamba na mabosi, hamwezi. Yaani huo ndio ukweli. Sawa jamani? Yaani huo ndio ukweli kabisa. Huwezi kusema anachokula bosi wako na wewe ule. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Kwa sababu wewe hupandi basi sema na mimi napanda gari analopanda bosi wangu, si ndio? Unaweza kufanya hivyo? Sema basi na mimi nitataka kulala chumbani anakolala bosi wangu, si ndio? Maana yake hiyo. Hicho kitu kinawezekana?
Hapana.
Hapana. Hizi nyumba hata hapa ni mfano. Hapa mnakula makande amli?
Tunakula.
Mlishaniona mimi kwenye makande? Sili, wewe anajua sili makande mimi. Lakini hapa si mnakula? Kwa hiyo mtu anaangalia na anacho afford. Hapa mnakuja mnajikuta mko wangapi? Wangapi mliokuja hapa mlishakuwa wenyeji? 10 na kitu Kwa hiyo mimi niende sasa nikaanze kila siku kuwapikia pilau, kuwaletea kuku, kuwaletea sausage, kuwaletea sandwich, kuwaletea pizza, kuwaletea hicho kitu kipo. Lakini nikiwa na hamu na uwezo nisile kwa sababu dada wa kazi yuko pale nyumbani. Hapana. Tunaelewana jamani?
Ndiyo.
Wewe nawe unalipwa hela yako. Unalipwa nini?
Hela yako.
Hela yako. Kama una hamu ya kitu ambacho unaona bosi wako amekula ulikuwa na hamu nacho, si ununue. Maana tunataka kucomplicate hivi vitu kwenye vitu vya vyakula. Nishasikia vimalalamiko vya hapa na pale ambavyo havina msingi wowote. Sawa jamani? Tunachotafuta, tunaenda kwenye hizi kazi kutafuta mitaji ya biashara, tukafanye biashara zetu na sisi Mungu atubariki tuishi maisha tunayoyataka. Sasa wakati unaenda kujitafuta, usianze kutaka kwenda kuvaa viatu anavyovaa bosi wako. Utaenda kusema na wewe unataka nywele kama ya bosi. Lazima tujitofautishe jamani. Hata Biblia imetenganisha bwana na mtumwa. Kwenye Biblia kabisa wanaitwa mtumwa na bwana, yani ni mfanyakazi na bosi wake. Kama hicho kitu unaona huwezi, basi hizi kazi hutaweza kufanya. Actually kwenye kupitia taasisi yetu, kwa sababu sisi tunataka kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Tunapozungumzia haki, tofautisha haki na wajibu, sawa, na zile stahili ambazo unapaswa. Tunachosema wewe umekuja unaenda kufanya kazi, mshahara wako lazima ulipwe. Lakini kusema kwamba bosi akakuhudumia chakula ambacho unataka wewe sio kweli. Yeye atahudumia kulingana na mfuko wake. Na hapa ni mfano halisi kabisa, sisi tunawahudumia kulingana na mfuko wetu. Kuna sehemu nyingine watu wanaenda huko kuomba kazi, wanaishia tu kushinda huko siku nzima wanakaa, hakuna chakula, hakuna nini. Tunajua. Lakini hapa tunajitahidi, watu wanakula, kuna maji ya kuoga, kuna kila kitu, tunafanya training, si ndio? Kwa hiyo na bosi wako ni hivyo hivyo, hataweza kukupa vyakula vya 5 star, lakini wewe kila ambacho ni basic anajua hiki ni chakula chenye afya cha mwanadamu, kula hicho. Tunaelewana Neema? Hiyo tabia ndugu yangu usiende nayo kwenye nyumba nyingine ya mtu.
Sawa.
Sawa ndugu yangu. Na hii ni kwa wadada wengi sana wana hii changamoto jamani ya vyakula. Chakula yani kikufanye wewe ushindwe kutimiza malengo yako. Si ni kesi zile. Nafikiri hata kwenye semina tuliongelea hichi kitu. Yes. Kwa hiyo jamani please tunawaomba. Yaani mtu akirudishwa kwa ajili ya kitu cha chakula, huo ni ujinga wa mwisho kabisa. Sawa.
Sawa.
Haya. La Neema nimemalizana naye. Unataka kazi?
Ndio.
Ehe, sasa uache hizo tabia. Hizi kazi zinataka uwe mnyenyekevu ndugu yangu.
Sawa.
Maana kitendo tu cha yule bosi wako, hawa mama wanataka nini zaidi tu ya unyenyekevu? Sasa wadada mkishakuwa wakubwa hivi, mnataka mwende na mabega juu. Huwezi. Umesikia Neema?
Ndio.
Nyumba utashindwa kwenye nyumba za watu. Weka mabega chini, tafuta hela, ukipata hela yako, mbona utaenda kukaa unavyotaka? Wewe si unaona mimi mwenyewe ninavyojishebedua kwa sababu niko kwangu. Nina biashara zangu.
Ndio.
Kwa hiyo naishi ninavyotaka, nakula ninachotaka. Kwa hiyo ili na wewe uweze kufikia hiyo level, nyenyekea sasa hivi. Tafuta kamtaji kako, nenda kaanzishe biashara yako.
Sawa.
Fanya unavyotaka, hakuna atakaye kufuatilia. Hakuna atakaye kuuliza. Tupo pamoja? Haya, hiyo ndo shughuli yangu, kuwarudisha kwenye mstari.
Ndio.
Haya,